Sisi Bodi ya Korosho tumetoa msaada kwa chama cha wanawake na wasichana walemavu nchini Tanzania kwa sababu moja kubwa, wamekuwa wakitafuta namna kujikwamua kiuchumi, na imekuwa ni changamoto kwao sana kupata mikopo kutoka kwenye maeneo mengine au kupata fedha kwenye maeneo mengine. Kwa sisi kama Bodi ya Korosho, pamoja na mambo mengine, tuna jukumu la kusaidia jamii, hususan katika maeneo ambayo tunafanyia kazi. Ukizingatia kwamba chama kiko mkoani Mtwara, kwa tumeona kwamba tuna wajibu wa kuwezesha wakina mama. Na huzuni kwamba kama mlivyowasikia, wanatafuta hela kwa ajili ya kufanya shughuli za kuwaongeza kiuchumi. Hawajaomba hela ili waende wakatumia kwenye jambo fulani. Wameomba hela ili wafanye shughuli za kibiashara, waweze kuongeza kipato na ikiwezekana waikuze hiyo fedha.
Jina naitwa Zamda Saidi Abdalla, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake na Wasichana Wenye Ulemavu Mtwara. Kwanza nikupenda kushukuru Bodi ya Korosho kuweza kutupatia fedha 200,000 na milioni 2,200,000 kwa ajili ya miradi. Kwanza napenda kutanguliza shukurani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa Bodi ya Korosho, maana tumezunguka barua nyingi tumeshazisambaza, lakini hakuna barua ambayo imerudi majibu mazuri kama ambayo iliyorudi kwenye Bodi ya Korosho. Ningeomba watakaosikiliza redio na kuangalia kwenye TV watusapoti sisi watu wa Jukwaa la Mtwara ili tuweze kusonga mbele, na bado tunahitaji kufungua majukwaa mengine na tunashindwa kuyafikia.
Zahra Isa ni mtunza hazina wa Jukwaa la Wanawake na Wasichana wenye Ulemavu mkoani Mtwara. Kwa changamoto ambazo tunazozipata sisi kama jukwaa, kwanza hatuna ofisi, pili tuna changamoto sana ya kimaisha. Huwaga jamii inatuangalia tofauti kwamba hawa wakisaidia hawawezi, kumbe la, sisi tunaweza, ambapo pale panapotakiwa kusaidiwa sisi tunaweza kujisaidia.
Kwa majina naitwa Rukia Selemani Chingwalu, ni katibu wa Jukwaa la Wanawake na Wasichana wenye Ulemavu mkoani Mtwara. Lengo na nia ya kuunda kikundi hiki au jukwaa hili ni kutaka kujikwamua sisi walemavu, maana tunazidi kunyanyasika. Endapo tunapoenda kwenye ofisi za mikopo tunanyanyasika vibaya, tupate mikopo wanasema kwamba wewe mlemavu tu atafanya nini huyo? Kwa mfano nilivyokuwa mimi, kama mimi ninafanya kila aina, nasuka mikeka, nafuma shuka za Kigoma, nafuma kofia, yani nafanya kila ujasiriamali ule kuwepo mimi nao. Lakini kila nikijaribu sema kuna mkopo wa walemavu kule nani utatoka mwezi wa 9, tukienda tupate, tunanyanyasa watu hatupate. Kwa hiyo ndio tukaamua kujikusanya sisi wanawake wenye ulemavu, tukaunda chombo hiki ili kujitetea sisi wanawake wenye ulemavu, ili tupaze sauti ifike serikalini kama hii.